Haya, tunaanza. Lakini pamoja tunaanza, mcheze na mwanga, sio mwanga ndani na nje ule ule. Sasa umesikia bwana? Mnajua maana ya kamongo? Kamongo au kimeo? Eh? Kamongo au kimeo ni gari mbovu. Na gari mbovu ndo ya kujifunzia. Umeelewa bwana? Hapa tunakula shule, lakini pia nyie makameramani mnazingua. Mtafutie hii maana yake nini bwana? Hii ukiwa shekhe msikitini kule sasa mwisho itakuja kuminywa na injini dude gani hili? Umeona jamani? Ukijua Allah anatisha, anasema baada billahi minashaitani rajim wa ma utitum minal ilmi illa qalil. Minal ilmi illa qalila. Allah yeye mwenyewe ni alim, ni msomi. Na sisi ametupa mafahima mengi sana ya vitu mbalimbali. Wallahi ukiangalia tu hizi gari hizi, Allah anatisha. Umeona mfano? Umeona huu mkanda huu? Huu mkanda huu ukiuvaa, kuvaa ni muhimu ukiwa unatembea. Yaani hii kuja hivi, ukiwa mnene, ukiwa na kitambi, unakuja mpaka hivi mrefu sana huu. Lakini unaambiwa huu mkanda ni kwa ajili ya ajali. Sasa unaweza ukaniambia huu unakukingaje na ajali mwamba? Unakukingaje? Ili usitoke. Hasa namna hii ukiwa umerefuka, sijakuuliza Sheikh Yusufu bwana. Wewe unajua. Eti Sheikh, huo ajali unakukingaje? Si ili usijigonge hapa.
Eh.
Sasa kama ndio hivyo hapa si unakuja ushajigonga tu. Loki yake iko wapi?
Loki yake ni hii.
Ah, Maulama Yere bwana. Sasa hii si ya kuingia hapa pa. Umeona? Na wewe mwamba? Umeona? Hayo mwamba anatisha. Yaani hii unavyoiona hivi, hii ni kwa ajili ya corrugation, mashimo nini? Umeona? Yaani ndio elimu inaanza hapa. Lakini ikitokea ajali, yaani ukishtuka tu. Wewe unaenda wapi she? Ushakosa elimu. Kenge we. Umeona bwana? Huu hapa ukishtuka tu kama ni kitu kama ajali, yani ukishtuka hivi unakaza hapo hapo hautoki. Mfano angalia. Ndio uendi tena. Allahu Akbar. Umeona? Umekushikia hapo hapo, yani ndio uendi. Hamjamuona kwamba Allah anatisha. Sasa eti kiumbe kakadiria hivi. Mmenielewa vizuri? Hapa hamna umeme, hamna chochote, mahesabu tu.
Timing.
Timing tu. Shika nikuoneshe. Yaani ndio yaani hapa ndo ngoma haiendi tena.
Unakuloki na maana usogei.
Ujigongi. Yaani ndio maana yake. Lakini ikiwa mashimo tu na hivi, ili relax unakuleta mpaka unaona unaenda. Umeona eh? Lakini ajali hiyo hapo hapo ndio utoki tena uende. Kwa hiyo hata ukiendesha ukifanya hivi unakuzuia pale pale. Swali ala nabii.
Allahumma salli wa sallim ala.
Angalia Allah anavyotisha bwana.
Bwana.
Sasa Idi anajifanyia mjanja. Kuna hii hapa SRS airbag. Hii ya nini? Hii hapa airbag hii. Hii hapa airbag. Kule chini kuna sensa. Saa nyingine kule kwenye bampa unaona vitu kama viduara duara. Sema tu kule kwenye renji mbali. Lakini ukienda kwenye ile renji au kwenye ile benzi kule ndani, unaona kuna vitu kama viduara duara. Ufikiri upe marembo yale? Zile sensa. Ina maana kule mbele kukigonga na nyundo lile au gari ikijigonga pau, hapa panapasuka hapa. Afu panafunika kioo chote.
Ha?
Yaani pale chini sasa hivi ukienda kugonga tu na nyundo, hapa panapasuka, linatoka linafunika fuko hapa au linakufunika wewe.
Hana.
Umeona? Umeona vitu hivyo? Hatari.
Kumbe kila kilichokuwepo hapa.
Hakuna kisichokuwa na maana. Hakuna kisichokuwa na maana. Umeelewa vizuri? Haya, tunakuja kwenye funguo hapa, kameramani sijui kama anatuona sasa. Kwenye funguo bwana, kuna sehemu hii hapa. Umeona hii? Njoo huku kameramani bwana.
Njoo na ndio maana nikakwambia mmoja angekuwa huku, sema nyie nanyi maulama yere. Mnakaa kama msikitini bwana.
Si uitoe stand yake.
Umeona? Mimi zamani nilikuwa nina fikra ya kutengeneza gari yangu mwenyewe na ninaweza biidhnillah. Umeona hapa? Umeona hapa kwa mfano? Hapa imeandikwa roki, si unaona? Hapa roki ni kwamba ukishuka ukiacha funguo hapa katika roki, ina maana hii inakuwa ina loki. Kwa hiyo hapo ndo imeloki hapo ndo basi.
Steering.
Ina maana ipo kwenye roki. Umeelewa vizuri? Hapo ipo
Loki.
kwenye roki. Halafu sasa ukiingiza hapa, ukifanya hivi inatoka loki. Kwa hiyo hapo ipo tayari kutumika. Alafu hapa kuna ACC. Umeona hii hapa ACC? Hii ACC ukiweka ni switch on. Lakini switch on kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vinaruhusiwa kutumika kama redio bila kuwasha gari, unaweza ukawa una au saa, kuangalia saa, hivi vitu vidogo vidogo. Ukija hapa kwenye switch on kuna warning nyingi, kuna taa nyingi zinawaka hapa, ni kwamba hapa gari litakiwa itembee hapa. Alafu hapa kuna start. Hapa kwenye start kuna spiringi. Ukipiga hivi chinchi kishapokea itakiwa unaachia. Hii inarudi yenyewe. Umeona, unaona? Mbona kama inarusha spark? Inarusha spark? Ndio ugonjwa tunataka tutengeneze sasa hivi. Swali ala nabii.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma Allahu
Takbir. Gari imeanza kufaa kabla hatujatengeneza. Funga mwamba, anza kufunga hapo. Wewe si nilikwambia, lete nikuoneshe kitu. Tunahama mada kidogo. Au mkaa umezingua. Nisikilize, umeisafisha? Ulisafisha?
Msafisha kidogo.
Ah, safisha hizi kaboni za pembeni humo. Umeona Sheikh? Hii gari yetu tumefungua ilikuwa hairushi spark. Hata sijatengeneza ishaanza spark. Inaonekana mmepiga zikiri nyingi sana nyie. Kwa hiyo hapa ukiwashia hapa kwenye starter, chenyenyenyenye, ukiachia hapa inasimamia hapa oni, ndo gari inatembea vuu.
Inaruhusiwa kutembea.
Bwana mjomba, tulitoa elimu ya mkanda huu kwamba ukipata ajali unaona, si unaona? Hii kwa ajili ya corrugation. Lakini ikitokea accident, umeona? Ikitokea accident, hebu nitajie spelling za accident kwanza.
A double C I D E N.
Unatisha, unatisha, unatisha. Umeona eh? Yusufu hajui hiyo. Angalia. Ukipata ajali tu pale unaposhtuka inakuwa una tight hapo hapo, mkanda hauendi. Umeelewa? Tokea uzaliwe ulikuwa hujaiona hiyo mwamba. Haya, tunaelewa na eh? Sasa kitu cha pili bwana. Umeona haya mafuta ya breki Sheikh. Zamani sisi tulivyokuwa na mafundi, unamuuliza fundi hii nini? Fundi alivyokuwa jeuri akwambia hiyo chuma. Umeona? Sasa hapa kameramani, unaona? Hapa kwenye saa, angalia hapa kwenye saa. Kwanza tunatoa elimu nyingine kwa watu wa barabarani. Hii hapa shekhe, hii gari ni ya automatical. Gari ikiwa automatic inakuwa ina pedo mbili. Hii ni pedo ya accelerator na hii ni brake. Umeelewa vizuri? Hii ni accelerator, hii ni brake. Umeshafahamu vizuri? Saa nyingine kuna kapedo kadogo ka hand brake. Saa nyingine hand brake inaweza ikawa kule au ikawa kama hapa, kama hii hapa. Hii ni hand brake. Hii hapa kwa sababu tumefungua. Sawa? Ikiwa ya gia ya manual inakuwa na pedo nyingine ya clutch hapa.
Zinakuwa tatu.
Sasa hii hapa ukitaka kuendesha, wewe nipande hapa nikuoneshe. Ukitaka kuendesha inakuwa hivi. Unakanyaga, hii nimeiona. Unakanyaga breki. Umeona? Ukikanyaga breki unabonyeza hii gear lever. Ukibonyeza hii gear lever inaingia gia kama umeweka sichoni kama hivi. Umeona? Inaingia hii, oh, inashuka gari. Umeona? Inaingia gear lever. Hii gear lever ukikanyaga breki taa kule itakiwa ziwake. Zile taa za kule ukikanyaga kama haziwaki, hii gia pia ukiingiza haingii. Umeelewa vizuri? Si unaona kama hapa nimezima sichoni. Hata ukanyage gia haingii. Sasa ukiona gia haingii, ujue fuse imekatika. Umeelewa vizuri? Ujue fuse imefanya nini? Imekatika. Sasa kama fuse imekatika, unaona hichi kidude hichi, ukiwa polini kwa dharura unakivuta hichi, hiki ukikivuta, ukiingiza hiyo gia inaingia hapo. Wewe nikuoneshe. Angalia. Si unaona nimekivuta? Ukifanya hivi gia inaingia, si unaona? Umeona eh? Sasa zile gari zingine ni hapa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa gia haingii. Hata hii siku moja sijui nani aliniambia gia haziingii, nikamwambia ah, toa basi kwa dharura. Sasa haitoki. Mwisho ataka avunje kwa sababu ki hapana. Umeona eh? Haya. Ukija kwenye dashboard hapa bwana, Njoo nikuoneshe sasa kitu cha utaalamu. Kwa dashboard, si unaona hapo kameramani wetu? Hii ya huku ni gauge ya temperature. Umeiona hii temperature? Hii ukiwasha gari, umeona kadri inavyozidi kupanda, yani ni gari inavyozidi kupata moto, itakiwa iishie nusu. Ikija huku juu ni high. Hii temperature switch yake inakuwa kwenye maji. Hii hapa switch yake. Ngoja nikuoneshe kitu cha utaalamu hapa. Sheikh Yusuf hichi hana. Umeiona hii? Si unaona? Hii inafanya kazi kwa kupata ground earth. Nipe hiyo testa yangu. Nipe hiyo testa. Shika hapa basi baba, na wewe cameraman ushajisahau. Shika na hapa nikupige shoti kwanza. Hii hapa ni earth, sawa? Shika hapa mwamba. Niweke na kamera sasa na hiyo nini ili usikie. Tumeona bana? Hii hapa ni switch ya temperature, umeona? Hii temperature hii hapa nikiiwekea earth, umeona imepanda haijapanda?
Imepanda.
Umeona eh? Angalia hapa. Hapo unaona inashuka. Si unaiona huko? Hapa naiwekea, hapo imepanda. Hapo ikipanda nipo kwenye hatari gari, engine inaweza ikafa time yoyote. Itakiwa unasimamisha gia. Ina maana hapa kwa kadri gari inavyo, switch yenyewe ni hii. Kwa kadri gari inavyozidi kutembea, hii ndio kwa vile ilivyotengenezwa madini yake ndio inazidi kuakisi joto. Kama joto si la kawaida, inapanda kwa spidi, kwa hiyo inakuonesha huku kwamba bwana punguza spidi. Kwa hiyo ukiona hii inapanda, kitu chake ni hichi tu hapa, hii ndio geji yake. Sasa angalia, narudisha hapa. Hapa unaona imepanda haijapanda? Ina maana inaniambia engine imepoa. Umeona bwana eh? Safi kabisa. Safi kabisa. Tunakuja geji ya pili. Hatari. Tunakuja geji ya pili ni hapa ya fuel, petroli. Hii ya petroli umeona imepanda hapa, inasema iko chini, robo tenki hapo, sawa eh? Nusu tenki ni hapa, hapa ni full. Ile pale ni geji ya mafuta. Hii sensa yake ipo kule nyuma. Nayo ina act kwa S. Nikiweka kwenye S nayo inapanda, maana yake inanidanganya. Kwa hiyo hapa inasoma mafuta yalokuwemo kule. Kwa hiyo hii mtambo wake upo kule nyuma. Na kule hakwendi moto kule mara nyingi, kwa sababu ni petroli, kuna kulipuka kule. Umeelewa vizuri? Hivyo. Halafu hapa kuna hii RPM revolution. Hii ni kwa ajili ya mzunguko wa engine ile accelerator, kwamba imeenda vipi. Hii ina hesabu yake hii. Kwa gari hizi za automatic haitakiwa ukifika hii F3 huku imeshaingia speed 100. Ukiona umefika revolution huku kwenye speed meter iendi, basi gia hii gari haingeji gia vizuri. Umeona? Alafu kuna baadhi ya gari kama hizi ukitembea kawaida inaishia namba 4, ila kuna sehemu unabonyeza inaitwa OD au overdrive, unaongeza gia ya 5 ni hapa. Umeona? Hichi sio urembo hichi. Hapa umetoa gia, hapa unatembelea gia 4. Ukifanya hivi ina maana gia 5, mkono mkoba hapo unaenda gari. Umeona? Hii hapa speed meter ni speed. Umeona? Tunaendelea. Alafu hapo umeshafahamu vizuri. Hii double hazard iko wapi? Double hazard? Umeiona hii double hazard? Hii ni kwa ajili ya indicator. Gari ukiwa unapiga honi, hii nimefanya utundu tu hapa pamekufa, nimeleta huku honi. Manuva. Ukiona unapiga honi, ukiona gari haipigi honi, umeshafahamu vizuri? Basi hapo ujue hata hizo double hazard haziwaki. Fuse yao ni moja. Tunarahisishia watu wa wiring. Kwa hiyo ukifungua pale kwenye kidude cha fuse box utaona double hazard na honi fuse yao ni moja. Ukitoa tu ukiunga unaona honi inarudi kama sio mpaka unazunguka mpaka Kibaha mpaka Kimara, simple tu. Haya mambo ya tatu utasumbuka sana haya. Umeshaanza sawa? Hii hapa ni kwa ajili ya kupunguza speed meter hizi. Ukiwa unatembea unarekebisha kwamba unaenda ngapi. Hapo kuna taa za check engine, kuna geji za oil, zote zipo kama hivyo hivyo huko. Geji ya oil iko chini hapo kwenye filter. Hii check engine switch yake hii hapa, lakini inasoma kupitia kwenye box. Ukichomoa tu hii huko haisomi. Sasa tunakuja hapa kwenye kesi yetu. Hapo ni hizo ni nanili, ni alama alama tu. Sasa hii gari hii ili iwake, ili ifanye nini? Inahitaji kitu kinachoitwa starter pamoja na engine. Umeelewa vizuri? Starter imefungwa hapo ubavuni. Starter wanasema ni nguvu ya electronic kuigeuza kuwa nini? Kuwa mtambo. Yaani nguvu ya umeme kupeleka kwenye mashine. Hiyo starter hiyo Naona tabu kuielezea, lakini kipindi cha nyuma nishawahi kuielezea. Maana hapa tunataka hii gari iwake. Maneno yote haya itaka hii gari iwake ujue. Tunajiliwaza tu. Hapa tumekwama, gari imezima, tutaka tufanye wiring. Sawa eh? Sasa mwamba wewe, mi sio engine, onesha engine hapa sasa nikuoneshe vitu. Hii engine hii umeona bwana? Ina 1 2 3 4. Sawa? Hii engine ina vitu vitatu vikubwa. Chini kule ina sample, sawa? Alafu katikati ina block. Hii ya juu tunahitaji mwamba cylinder head. Na hii hapa inaitwa top cover. Umeelewa vizuri? Yaani humo ndani ukifungua mna vitu vinaitwa pistons. Piston mnazijua zote. Hii piston hapa wameandikaje? Hawajaandika valve. Haya, saa nyingine kuna 16 valves, sawa, kuna 12 valves. Umeelewa vizuri? Yaani hii gari wanasema wazungu 4 engine stroke. Sawa? Pikipiki au bajaji kama ile ya mzee Shabani inaitwa true stroke. Hii inaitwa 4 stroke. Umeelewa vizuri? Umeelewa sawa sawa eh? Haya, mtaka mle sausage? Anyi hamfai kuwa mafundi, hamfai kuwa mafundi kabisa. Hapo itakiwa ukiwa gereji ushapigwa nini? Spana ya kichwa. Naye, oi, njoo maustazi, oi. Njoo bwana maustazi. Maustazi wana njaa, maustazi hawa wanazingua sana. Njoo bwana maustazi wana njaa bwana. Tumeelewana vizuri eh?
Eh.
Eh bwana, tuulize za kuku za mbuzi. Za nini hizo? Za ng'ombe. Haya baba, tupe bwana. Tunakuzania vizuri. Za ng'ombe hizo. Zingekuwa za kitimoto usingefika hapa, ungekauka juu kwa juu. Lete vitu hivi. Maustazi washasahau somo eh? Em, tupe kwanza mbili mbili shekhe wangu. Wewe ukiwa unauza unafanya ujanja ujanja faster kwamba mimi nikajua tano tano, sasa unauliza uliza. Ah, shehe wetu. Lete kwa. Weka vitu, weka vitu. Hapa mafundi hapa, usione hivi na makanzu maustazi fundi hawa.
Wakufuru idara zote.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa kapilipili tafikiri amenipania za moto hizi. Unanunua unatengeneza shekhe? Unanunulia wapi? Kinondoni. Kwa Waislamu? Mashehe kabisa. Mashaallah. Hata mimi nasikia ladha ya ng'ombe. Sio na wasiwasi ng'ombe. Ndio mastazi nayo kujifanya wajahidina hawa.
Hii cover tufunge.
Hiyo kamba za kufunga. Halo? Au ngoja nitawaonesha kitu hapo. Halo? Nipo huku nje. Niko huku nje nakula sausage kidogo.
Kameramani usipige.
Kameramani ya lagi. Umepaka na wewe.
Mpaka hawana masiara.
Utaliwa sausage.
Yaani Fadhili.
Fadhili.
Almanusura.
Wewe ulagi hizi, wewe answali. Ameshausahau answali mara moja hivi. Hatari. Kazi na dawa. Sio umekula? Chakula. Tuendelea, tuendelea. Vitu vitamu. Habari yake kubwa. Ustazi shilingi ngapi? Si 500 500? 600 kwa sote? Bwana hebu ziwe buku. Hapo. Haya, fanya maarifa ziwe iwe ngapi?
Ili ziwe 2000 itakuwa shilingi ngapi?
Hizi
2000 utuongeze ngapi? Shilingi ngapi jumla unatudai?
hapo jumla 8,400.
Yaani
Ongeza mbili.
Shika. Shika 10,000, ikiisha hii sikupi tena. Zilizobakia tupe. Bado mbili zimebaki, sio? Au nne? Bado nne.
bado ni hapo
Twende juu.
au sita?
Ukizidisha hatumo.
Bado sita hapo.
Hapa 15.
Haya.
Hapo kwa shaka.
Bado ngapi?
Kama ukiongeza 200 hapo bado mbili.
Msipongeza
200, bado buku na
Mfanya
hapo bado buku. Si buku si 500 500.
yaani 600.
1,600.
sasa imebaki mbili tu.
Sasa tupe hiyo 200 itakuwa ndi ziada yako, lete mbili umalize. Umeelewa vizuri?
Hapo naongeza moja.
Lete hapa kwangu, lete hapa.
Leta hapa kwanza kwa sasa.
Lete hapa Sheikh.
Vipi bwana?
Wewe utaka fundi asiwe na nguvu.
Megee huyo moja.
Zungusha zungusha kamera wasichoke watu Sheikh.
Nasikia? Megee huyo.
Lete hizo mbili zimaliziwe hapa Sheikh. Maana hapo ni ujanja, kinyume chake unarudisha 400. Sasa bora hiyo 400 uichukue upigike 200. Haya basi poa. Haya, siku nyingine ututembelee. Lakini usituombee gari liharibika utukucha hapa tena. Ah, wape majirani zetu hapo bwana, tumewasahau. Wape majirani hapo bwana.
Hapo kina mama bana.
Una macho kweli unajua.
Wale pale majirani Sheikh. Sawa.
Na hapo umejiongeza sasa.
Tunaendelea eh? Tumalizie kula, tuendelee eh? Paka usiniombe hii ya moto eh. Abridu tuama fa inna alhara la barakata fihi. Pozeni chakula. Chakula cha moto hakina baraka. Leo mtu si atachoka tu, umemwonesha injini tu.
Hajaona injini tu shehe. Ameona udambu udambu wote.
Haya. Haya, tuendelee Sheikh, tuendelee. Tuendelee huko. Sheikh Fadhili kakolewa.
Leo Sheikh
Kiona hivyo ajala mchana. Ukilia njaa hiyo hela inaisha mwamba. Mwili haujengwi kwa matofali. Sasa je? Sasa tulikuwa kwenye issue ya engine eh?
Naam.
Tunasema for engine stroke, sawa? Humu mna pistoni nne. Kila pistoni moja ina mapigo manne. Ili hii engine iwake, unajua kwa nini inawaka? Yaani hii gari setting yote iliyofanywa wanataka mzunguko. Ina maana hii gari ikizunguka hivi, angalia. Unaona huko kuzunguka huko, si unaona? Huku kuzunguka huku kuna faida. Huu mzunguko una faida ya mambo mengi. Faida ya kwanza, una faida mbele na nyuma. Faida ya mbele, hii inatakiwa ipozwe hii rejeta, kwa sababu huku kuna mlipuko, ikichuma lazima kipoozwe, kuna moto mkali sana. Umeona? Shilingi ngapi Sheikh?
Hapo inakuwa 2000 mia ngapi? 2600.
Haya, tupe chenji. Umeelewa vizuri? Umefahamu? Ina maana hali ilivyo, hii temperature tulosema Maji yake yanapozwa na hii hapa tunaweka maji. Si unaona hata mtu anakunywa maji. Kwa hiyo sasa haya maji yanapozwa na hii feni. Hii feni itapoza vipi ili likizunguka ili. Kwa hiyo faida ya mbele, huu mzunguko wa injini unapoza huku. Faida ya nyuma, mzunguko wa injini kule kuna kitu kinaitwa gearbox. Ile gearbox imevalishwa plate yake pale kwenye nini? Kwenye injini. Sasa pale kwenye injini kuna fueli. Ile fueli kazi yake, halo? Aya, inshallah, bismillah. Tumefahamu vizuri. Ina maana ile fueli ni kitu ambacho kinazungushwa na injini, sawa? Ile fueli imewekwa kule kwa ajili starter inazungusha injini. Unaona hapa nikifanya hivi kuna kitu kinachoitwa starter ndio kinazungusha hii. Yaani huku kuzungusha huku uzito wake ni kama vile mlivyoisukuma gari kuileta huku. Sio kitu rahisi kuizungusha injini. Sasa ule mzunguko wa nyuma, sawa? Kuna shafti kule ambayo inazungusha gearbox. Ile gearbox chini kwenda kule ina propeller shaft. Ile propeller inaenda mpaka kule nyuma kuna difu. Difu ina meno yako hivi. Kwa hiyo ikizunguka hivi, difu ina meno inaenda hivi, yanasukuma matairi yale. Isipokuwa gearbox, ule mzunguko una tabia ya kubadilishwa na gia. Kuna gia ukiiweka ya reverse, kuna gia ukiiweka ya reverse inazunguka upande wa pili. Umenielewa vizuri? Ikizunguka upande wa pili, gari inarudi nyuma. Ukiweka gia kwa upande mwingine, gari inaenda mbele. Umenielewa vizuri? Gari inaenda mbele. Umeshafahamu vizuri? Ndio mfumo wa mambo ya gia yalivyo. 500 iko wapi?
Hapo ilikuwa swala hapa 4. Maana ilikuwa hapo unaandaa.
Tunakudai au tudai? Haya, tuongeze. Haya.
Maana umeshachukua hapo.
Haya basi sawa. Asante. Tumeelewana vizuri? Tumeelewa bana? Kwa hiyo kuna gearbox ndio inaendesha matairi. Kwa hiyo tulicho dream chote tulitaka tu kwa ajili ya kupoza huku mbele na ile propeller shaft lizunguke. Ina maana ile propeller likiwa halizunguki hamna issue ya gari kwenda. Huko kwenye gearbox hatufiki. Tunataka tuangalie sasa hii engine kitu gani kinasababisha iendelee kuzunguka. Je, kuna mota ndani? Na hii mota haiungui? Ndani hamna mota. Si mnajua mota, unajua mota vile ilivyosukwa kama hiyo starter. Shekhe, hapo starter unaiona au haionekani? Achana nayo, itakuwa mbali starter. Starter ndo mota shekhe, sawa? Ni mota kama unavyoona zile feni na nini. Ikipata moto, ila ni mota yenye nguvu, inazungusha ili dude. Woo, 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 sawa? Alafu kishazungusha tu inaachia. Ina pinion, bendex na nini vitu kama hivyo. Ina pranja ambayo hiyo pranja ina press, ikishazunguka inarudi, inaachana na mambo hayo. Ikishawaka tu starter ifanye kazi, sawa? Na ikiendelea dakika 30 tu inaungua starter. Sasa kupitia jambo hili, hii injini ili iwake ni mtambo, lakini huu mtambo wenyewe ulivyotengenezwa kuna chuma cha composition kimekaa kama hivi. Si mnazijua pistoni zile? Ina mikono humu. Sasa zile pistoni kuna 1 afu 3, 2 afu 4, yani zipo kwenye dude chuma hivi limekaa kama jongoo hivi, sawa? Dude lile tunalitaje Sheikh?
Crankshaft.
Crankshaft. Umeelewa vizuri, sawa? Ipo kwenye crankshaft ambayo kuna 1 na 3, yani hivyo. Ina maana tunataka kusema hii inaendana na hii, sawa? Na hii ya mwisho inaendana na hii. Umenielewa? Sasa hapa kwa hiyo kuna 1 na 3 zipo juu. Zikiwa juu hizi zingine zitakuwa wapi?
Chini.
Zinapishana. Sasa hizi zikiwa juu, zikishuka zinasababisha zile zingine zinyanyuke juu. Sasa kinachosababisha kufanya hivyo ni nini? Ni timing iliyokuwepo hapa. Pistoni moja ikishuka chini inaitwa induction stroke. Inaitwa pigo la kuingiza, maana inapumua hivi. Sasa ile ikishuka chini kuna valve wanaita ya inlet, sawa? Inafungua. Umeelewa vizuri? Inafungua, inashusha pumzi ile shwi mpaka chini. Lakini hiyo pua yake ni ya cleaner. Mmeiona hii hapa? Gari ina pua, ndio hili dude la air cleaner linakuaga hapa, sawa? Kwa hiyo inaingiza ile valve, kwa hiyo ikishuka chini piston na huku, sawa, zimeshuka chini, zimeingiza hewa. Umenielewa vizuri? Zikiingiza hewa, Zikifika tu kule chini, manake uchini ziko hapa hizo pistoni, sawa? Wala hukujua zifiki. Hizi zile valve ndo zimefungwa sehemu hii hapa ukifungua, sawa? Sasa zikishuka chini zikiingiza hewa, zikifika tu chini, pale juu palipoingiza hewa panaziba. Yaani zile valve zinafanya nini? Sasa hizi zinapanda. Zikipanda ile hewa haina pa kwenda, umeelewa? Kwa hiyo hewa ilikuwa hivi, inavutwa hivi mpaka inasinyaa, chuma mpaka kinasinyaa kinakuja sehemu kama hii. Angalia hewa haina pa kutokea, afu chuma kinaleta mpaka hapa. Ina maana ile hewa yenyewe ukiweka kidole tu lazima kipasuke kwa ile hewa. Mpaka hapa. Hii kupanda inapanda kwa nguvu kubwa sana. Ingekuwa nkijichuma kama hichi kingekatika. Nguvu kubwa mpaka hapa. Ile kuja inaitwa compression stroke. Kwa hiyo tumeanza na induction stroke, pigo la kuingiza, afu compression stroke. Maana compression yani pigo la mgandamizo. Imegandamiza mpaka hapa. Ikishafika mpaka hapa, kuna vitu vitatokea viwili pale. Kuna spaki ya moto, na kabla ya moto kuna tone la petroli litaingizwa pale. Kuna kitu kinaitwa nozzle. Hizi nozzle kuna pampu kule nyuma inaleta mafuta mpaka hapa, sawa? Hii nozzle inasubiri piston ikiwa wakati wa compression stroke. Ile piston sipo kama hivi. Hapa katikati kuna chumba cha composition chamber kina kopa, kina I love you. Sasa lile tone linatupwa pale kwenye ile I love you pale pap. Umeona la mafuta. Likishatupwa kuna hichi kitu ambacho tulitaka spark hichi. Kuna hii kitu kinachoitwa distributor. Sawa? Hii distributor, ngoja nije huko nikuoneshe kitu.
Yeah.
Umeona bwana? Maana distributor nini maana yake?
Distributor utawanyaji.
Usambazaji. Sawa? Umeona? Lete hiyo tester. Maana distributor, sawa, ni kitu kinachotawanya, kinasambaza. Sawa? Kwa hiyo hichi kina distribute moto, sawa? Hii hapa ni cap ya distributor. Hii distributor mabwana, umeona hapa? Ukiweka sichoni, nikuoneshe. Hii distributor ina waya nyingi sana. Hii distributor ina waya nyingi. Hizi waya zote zina majina hizi. Hii ni waya wa ignition. Huu ni ignition switch. Hii ni sichoni ambayo inatoka kwenye fuse au relay moja kwa moja kule. Hii hapa ni waya inaitwa S2, ambayo hii S2 yake inatoka kupitia kwenye control box, ambayo control box inachukua sehemu, kuna ground ya wave, afu yenyewe inatawanya hizo S2 zinaenda sehemu husika. Alafu hizi waya zake hizi, kuna waya wa sichoni hapa kati ambao unatokea kwenye control, alafu kuna waya unaitwa IGT, IGF, NE positive na NE negative. Alafu kuna waya wa VC, vacuum sensor. Umeelewa? Hizi zote hizi zinatokea kwenye control. Hapa ukianza kutia moto ovyo ovyo unaibutua control ujue. Sawa? Waya wa NE, sawa, unatokea kwenye control unaingia mpaka hapa. NE ziko mbili, na hizi NE huwa ikiwa imekufa gari, zile NE zikiwa hazina signal yoyote, inaweza ikawa inakula mafuta sana au inatoa moshi sana. Kuna vitu vinaitwa vacuum sensor na namna kama hivi. Kwa hiyo hapa katika fani ya wiring kuna waya unaitwa IGT, kuna waya unaitwa IGF, kuna waya unaitwa na wa speed saa nyingine unakujaga huku vile vile. Lakini pia kuna waya wa NE negative na, sasa tuachane na hayo maana hapo tunaingia mbali. Hii distributor ilivyo inachukua 12 voltage. Umenisikia vizuri? Hii ina kitu kinachoitwa rotor. Hicho rotor kina rotate, ni kitu kinazunguka. Maana rotor ni hii hapa, sawa? Ikiwashwa gari hii inazunguka. Alafu ndani yake ina coil. Zamani ilikuwa kuna coil pembeni, zile coil zilikuwa zina oili. Unazijua zile coil za zamani za kibuyu? Zile coil ukiifungua ndani, maana mimi nilikuwa nikipasua niangalie, unakuta ina waya mdogo kama nywele. Unajua umezunguka mara ngapi? Mara 25,000 ule waya. Sasa hii maajabu yake inaingiza 12 voltage, inaingiza volti 12 humu, alafu inafua moto mpaka unakuja spidi. Umeshaona?
Voti 20,000 na kitu huu moto huu. Kwa hiyo inatoa moto mkubwa ambao kiprotocol ni mkubwa kuliko huu wa juu. Huu wa juu si 250. Lakini maajabu yake sasa, huu hauui, ule unaua, kwa sababu ule ni 3 phase, huu ni single phase. Umeona? Ila huu unashtusha, yani ukiugusa moto wake ukikurusha, unaingia kwenye mifupa, hata upigwe vipi huwezi kufa, ila unakushtua, unausikia. Kwa hiyo katika gari ya petroli watu wanaogopaga ispaki tu ile kumia basi bwana imo. Saa nyingine sisi tukiwa kama mafundi unagusa tu hivi, unatoa hivi. Hii gari inarusha spaki kweli? Unaweza ukafanya mimi. Hempiga hapo bwana. Saa nyingine itakiwa unaika hivi karibu na bodi hivi na sehemu kama hii ili moto wake wa kijana pa pa. Eh bwana ipo ipo. Lakini saa nyingine nasema wewe stop hapo. Washa. Bas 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 mwana. Lakini akiwa mtu mwanafunzi akiambiwa weka hii, basi utakuta atatafuta matambala, utatia namna kama hii. Wewe hebu acha udada wewe, anaambiwa hivi. Shika vizuri hapo. Umeelewa sawa sawa eh? Sasa hii hapa ili iwashe, weka sichoni, usiwashe, maana ukiwasha unanirusha huko. Weka sichoni kwanza. Nenda kaweke sichoni mwamba. Fadhili anaweza akapitiliza huyu. Tayari eh? Sichoni tayari eh? Haya. Haya, kamata hapa. Kamata hapa urushi Sheikh. Kamata hapa Sheikh urushi. Umeona hapa itakiwa ije sichoni mara mbili. Sichoni yake itakiwa iwake. Sheikh wewe umeweka sichoni kweli we?
Ah, iko sasa.
Haipo sichoni hiyo, alamu isingelia hiyo. Hapo umetuchomekea. Sheikh, hapo ndo umeweka sichoni sasa. Umeona hapo? Hapo imeleta, umenielewa vizuri?
Ndio.
Hapo inaleta sichoni. Na hapa itakiwa pia ije sichoni. Umeelewa? Si unaona? Zima. Hapo inakuja DC. Weka sichoni. Zima. Mbona zinakuja direct hizi? Ndio maana inakulaga betri. Hii haitakiwi kuja direct. Ah, ilikuwa imechelewa kukata. Hapo imekata. Hapo imekata. Ah, ilikuwa bado ina sense kupitia kwenye control. Umeelewa? Itakiwa ikate. Sasa hapo, kwa hiyo hii sasa tunaendelea na ile mada yetu. Tukichomeka hapo, tukiweka hii kepu, sawa? Ile pistoni vile ilivyoleta pale, sawa? Ile pistoni ilivyoleta pale. Shenja ufunge cover ili kabisa. Nihamie kule ili niwaelekeze inavyo, au ngoja niwaeleze hapa. Njoo tu hamia hapa, tutachelewa. Maana tutaka tuiwashe gari.
Unajua?
Umeelewana? Yaani hapa tumesema tumepata induction, tumepata compression. Sasa ikifika pale kwenye compression gari, spaki kwanza tone la mafuta linatangulia pale pap, sawa eh? Ikishaingia pale hiyo spaki, huo moto mkali nao unaingia pale pale kwenye tone la mafuta, sawa? Sasa ikiingia ile hewa vile ilivyokandamizwa pamoja na ile tone la mafuta, unajua kinachotokea nini? Unatengenezwa mfumo wa bomu, panalipuka shehe wangu pale. Ule mlipuko buu, ile pistoni haitulii pale, inapigwa mpaka inashuka chini kwa nguvu. Umeona? Ile kushuka chini pale inaitwa power stroke. Pigo la ngapi hilo? Power stroke la tatu. Ikishuka kule chini, umeelewa vizuri? Ikipanda juu, hapa juu pana nini tena? Pashakuwa na moshi moshi. Ikipanda kuna valvu zingine sio zile za inlet, za exhaust. Zinafungua moshi unatoka. Hilo la nne linaitwa exhaust stroke. Umeona eh? Pigo la kutoa moshi. Kwa hiyo tushapata mapigo mangapi? Mapigo manne. Sasa hiyo injini unavyoiona, angalia miujiza sasa, unavyoiona ile piston inavyokuja, utafikiri inaenda ovyo ovyo. Hapana, kuna wakati kwa timing yake, hizo timing zinaitwa CBP point. Kwa timing zake, umeshanielewa sawa? Zinaenda zinashuka, zinaenda zinashuka. Yaani haiwezi ikajichanganya kwamba sasa hivi ni wakati wa induction ipeleke, hapana.
Na kila pistoni moja ukifanya tu hivi, yani pistoni moja ishachochea mara 1000. Umeona? Kwa hiyo ukifanya hizi zote zishaenda mara 4000. Na ile mafuta ukiyatizama utafikiri yanaenda tu hivi, kumbe sivyo. Kuna tss, haiendi tena mpaka ile mapigo matatu yapite, la nne ndo ti. Na ule moto utaona kama zzz, kumbe sivyo. Angalia hii timing. Sasa hamna maswali. Mimi nikuulizeni maswali. Ile power ya kusukuma ile hewa inapatikana wapi?
Vacuum space. Vacuum space.
Ile maanake nimesema kuna nguvu inatumika kubwa sana mpaka kusinyaza ile hewa. Ile nguvu inapatikana wapi? Mimi mwenzenu nilikuwa nikiuliza vile, labda nina akili kubwa, nilikuwa nikiwaza sasa hiyo nguvu ya kusukuma ile hewa inakuja kutoka wapi? Haya sasa semeni sasa. Make mimi mwenzenu niliuliza, nyie hata muulizi.
Vacuum.
Vacuum gani sasa?
Yaani hewa from nowhere.
Hapana bwana. Kwa sababu zipo kwenye ile crankshaft lile dude moja lile chuma. Ina maana hizi kile kipindi hizi mbili zilivyopigwa ule mshtuko, buu, lile kama bomu, zimesukumwa bila kutaka kwa lile bomu lilotengenezwa pale. Buu! Sasa ile nguvu zimesababisha zile zingine kunyanyuliwa nazo kwenda kukandamiza. Umeelewa?
No.
Umeelewa hiyo kitu hiyo? Wataalamu. Sasa ukiona engine haiwaki, ujue timing iko wrong, sawa eh? Maanake moto unatupa pale ambapo haitakiwi, ndio unakuta ukiwasha chichichi inapiga black fire, black fire. Maanake inatoa hewa pale ambapo haijatakiwa kuchukua. Umeelewa vizuri? Sasa kuna nozzle, kuna distributor. Ngoja kwanza tujaribu kuwasha, maana tumeongea mpaka tunachoka. Bismillah. Si unaona kitu kipya hicho? Si unaona? Unajua tatizo nini? Hiyo kepu inasumbua hiyo. Sasa hii gari hii, alafu kuna spaki inatoa pembeni shekhe. Kuna spaki inatoa pembeni. Ni ipi namba ngapi? Hebu bonyeza hiyo namba moja hiyo. Angalia hiyo mbili. Bado inatoa pembeni. Kuna spaki inatoa pembeni. Sasa unajua ametibu vipi Yusufu? Kufungua ile kepu. Kwa hiyo ule mkaa wa distributor usambazaji una shida pale. Umeelewa vizuri eh? Sasa hii engine hii tumefanya manuva. Hii engine control box yake imekufa. Ikawekwa control ya Corolla. Sasa nozzle zake ni kubwa, kwa hiyo ukiiwasha hapa hapa haiwezi kupiga lesi mpaka kwanza mafuta yajae. Ndio maana ni gari ya kwanza kunjunga ina control mbili. Control ya kwanza hii hapa, control na zote zinafanya kazi. Gari inakuwaga na control moja. Umeona utaalamu wetu, ina control mbili, control ya kwanza hii hapa, control ya pili. Ndio maana nakwambieni inshallah hii igniter, umeona igniter ya mchongo hiyo wanasema tumeiunga ya pembeni. Hii hapa ukichomoa kule spark hamna, ishazima. Yani hiyo haina asili ya igniter hii, tumeweka igniter ya nje, tumeweka control mbili. Ndio maana nakwambia pamoja na kilinge chetu cha Rukia tutafungua na gereji. Kwa sababu hizi fani hizi bado tunazo. Binafsi ni hope, napenda mimi. Napenda kutengeneza magari kweli kweli na najua alhamdulillah. Si ngoma imewaka, imewaka haijawaka.
Mwaka.
Si ilikuwa iwaki.
No.
Yaani mimi nimeacha ofisi kule, nimeshuka keshi keshi nije kutengeneza, lakini hata sijatengeneza ishaniogopa.
Hata hujatoa spana tayari.
Umeona? Mafundi walivyokuwa nao wanakuaga wehu kidogo. Basi kama hapo testi yake inaenda kula vichwa kwanza usiku. Hapo sasa unavuruga muamala. Gari ya mtu unaenda kula vichwa tena. Oe, testi yake twende twende humo. Mpaka Yomboleli humo, Mbagala Mbagala mwanangu, tukirudi humo. Hayo sasa ni khiana, hiyo ni khiana. Umeona? Hii ni ile ile accelerator. Sasa hapa nyie amuulizi maswali.
Kama injini ndo vile inalipuka, si ndo iko silence hapa, pigo moja zinaenda mara 1000. Mbona amuulizi inakuwaje sasa inaongeza spidi ukikanyaga? Sitakiwa vitu hivyo mnauliza wamba, au sio?
Naam.
Lakini hawajauliza, hawajataka kujua maana yake. Umeona hii accelerator hii? Shekhe, umeona hii accelerator hii hapa? Unajua maana yake nini? Ukikanyaga hii accelerator unachokoza, inaingiza hewa kwa wingi na inaingiza na mafuta kwa wingi, na ile spaki inapeleka kwa wingi, ndo unaona inazidi, ule mlipuko unazidi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Timing ya ajabu kabisa, timing ya ajabu. Sasa huyu ni mwanadamu, Allah atakuwaje Sheikh?
Hatari sana.
Allah anatisha atishi.
Anatisha.
Hii steering nayo imebeba gari zote, lakini inakuwa nyepesi, mafuta yake yanakuwa gaumu. Sheikh, mbo fungua yamo kweli? Naiona ngumu ngumu kidogo. Hamna.
Fungua
Umeona eh? Sasa haya mapigo haya manne yapo kwenye nini? Yapo kwenye gari. Lakini pikipiki ni true stroke na system yake ni ile ile. Pikipiki ikienda moja inahesabika mawili mawili yani. Umeona? Na ndio maana ile na hata generator ni true stroke, ndio maana saa nyingine unachanganya mafuta yake na oili vile vile.
Sasa kimfano kwenye valve pale pataingia hewa.
Wapi? Washatega, haiwezekani. Kwa valve ikiingia hewa, kuna valve ya hewa na kuna valve ya nanili ya moshi.
Ndio bahati mbaya yani.
Ikiingia hewa
Kabisa nasema
itajilesi namna kama hiyo. Itajilesi namna kama hiyo. Hizi hapa zinaitwa nozzle hizi. Hizi nozzle zinaingiza voti 6. Waya wake unatokea kwenye vacuum sensor, tunaita kwa kifupi VC. Alafu ubavuni kuna switch inaitwa knock sensor. Ile gari unaona, gari ukikanyaga ikingurumia tumboni ikiwa haina power, knock sensor ujue imekufa. Umeelewa sawa sawa? Alafu kuna kitu chengine, na zina kodi zote hizo. Kama hii kodi yake ni 22. Hii hapa ikifa hii shekhe, hii ikifa hii inaitwa THW au tunaita switch ya check engine. Hii kodi yake ni 22. Ikifa hii sawa, gari inakuwa kama ya carburetor. Yaani ukiwasha haiwaki mapema. Na gari full injection, direct injection itakiwa ukigusa tu ishawaka hapo hapo. Karibu baba. Umeona sasa sawa? Hii ina kodi yake. Kwa hiyo kuna knock sensor, kuna nini? Umeona sensor ni nyingi, yani in short. Zile sensor nilizokuonesheni za airbag, umeona, twendeni nikakuonesheni kwenye zile gari pale ili mzione. Shekhe, anza kufunga kiti lakini iache silence kwa sababu betri ilikuwa ishaanza down.
kesho tukijaliwa.
Umeona gari kama hii? Sasa kuchafulie mic. Tayari eh? Hii gari sensa zake, umeelewa vizuri? Hizi huku hizi, umeona? Hizi si ulembo huu. Umeona? Hizi ndo sensa. Yaani ukipiga hapa na kitu, buu, kule ndani kuna pasuka. Maana hii ina mbele na nyuma. Umeelewa vizuri? Ehe. Umeona hii ina mbele na nyuma. Umeona? Yaani kuna vitu vinamgadi mtu. Tena kuone pole. Shika nifungue engine kwa huko.
Ala. Fungua.
Najua
Eh?
sasa mimi najua
Ah. Ah.
Umefahamu?
Haikae.
Hii hapa, hii ni engine ya diesel. Ile kule ilikuwa engine ya petroli. Hii hapa ya diesel hii haina yale mambo ya nanili ya distributor. Yenyewe tu vile diesel ilivyotengenezwa Yani inajiwasha. Umeona? Na engine ya diesel hata ikiwaka mgurumo wake ni mzito. Yani inakuwa engine yenye besi. Ngoja nikuwashie uone. Chombo ya fundi hiyo. Weka terminal vizuri.
Shika mimi nichomeke. Shika. Na hiyo.
Wewe. Wangu mkono laini laini wewe bwana.
Anasema unasingizia.
Takiwa mkono laini laini haitakiwi. Takiwa uwe mwamba. Umeona bwana? Si unaona sasa? Umeona gari ya diesel inavyowaka? Mgurumo wake upo juu. Umeona? Sasa hii ni full direct injection, sawa? Ukigusa tu, lakini gari za diesel nyingi kama ile VX haiwaki kwa mfumo huu. Unachoma ita, kuna ita zinakuaga inapata moto kwanza. Kama 1HDT, 1HZ ni system za engine hizo. Kidogo inapatapata moto chinyi vum. Hii hapa fuse box yake hii hapa hii. Sikilizishia hapa nipige lesi uone mfumo wake. Umeona eh?
Mm.
Haina mchezo. Unaona mgurumo wake? Lete nikuoneshe sasa. Lete mic nikuoneshe. Sasa hapa umeona? Unaona sensa hizi?
Ndio.
Sio urembo. Hii sio urembo, ndio sensa zenyewe hizi. Uongo, umejua leo uongo.
Mimi najua. Sasa najua.
Huyu mbishi huyu.
Ah, shida kwenye milango sisi zinakaa.
Haya. Umeona?
Ndio.
Si unaona mpaka huku? Umeona?
Ndio.
Huku kote. Umeona? Mpaka kule nyuma ziko. Ina maana hapa ikigongwa pu pale, njoo uone ya begi yake huku sasa. Hii inakuaga mpaka kule. Unaona hatari, unaona mchezo hatari. Pita we kameramani kwanza. Haya, mulika kwa hapa. Umeona? Ya begi yake hii. Hii hapa. Inafumuka hapa, sawa? Na kule mwisho pia, pale juu pale. Unaona pale juu? Pana airbag pia. Kwa hiyo ikipasuka vu inaziba huko. Na kule nyuma pia itatugadi, inafyatuka kule nyuma vile vile. Ndio kile tulichokisema pale. Sasa twende kwa pikipiki nikuoneshe true stroke. Hii hapa Sheikh. Ilete pikipiki hapa, mpe aisogeze. Hii hapa funguo.
Shika funguo kile.
Itoe loki, ilete hapa kwanza. Usiiwashe kwanza ikapiga kelele. Umeona? Hii generator hii, yani mfumo wake ni mfumo wa pikipiki. Hii pia ni true stroke hii. Kuna baadhi ya nyingine sehemu hiyo hiyo unaweka petroli, unaweka mafuta hapo hapo. Umeelewa vizuri eh? Yaani ndo mambo yake haya. Kwa hiyo ilete pikipiki nikuoneshe sasa. Umeona? Hii funguo ndo ichikilimi. Unawashiana nini?
Sijui nichukue kitaalamu zaidi.
Kitaalamu gani hicho? Umeona? Lazima Waislamu tujue vitu hivi. Hivi hakuna sijui nani tu ajue peke yake. Sisi lazima tujue. Nabii Allah Idris alikuwa fundi, sawa? Nabii Suleimani, Nabii Zakaria alikuwa fundi seremala. Umeelewa vizuri? Angalia mwamba anavyowasha.
Kifundi zaidi.
Anajiona mtaalamu.
Kidogo tu. Hamna.
Naweza hata ukakimbia. Jenereta yenyewe haiwaki.
Haina mafuta.
Haina mafuta na kati haizungushi hata starter.
Inazungusha hiyo.
Imezungusha hapo. Kimya. Bismillah yenyewe umepiga?
Nipiga.
Achana na simu akupigia rahisi, maliza shisho. Jenereta haizungushi hii. Kwa hili hamna. Bora umejua usiku mbege nanili. Da, Mtu wa kuosha hasadi atakiwa. Sawa. Huyo mshamuosha hasad na nani? Haya, Yusuf. Haya basi anakuja mtu. Dawa gani? Haya, haya, anzeni nakuja. Hii muipatie ufumbuzi leo. Umeme ukikatika ni habari kubwa hii. Sawa. Si imegoma leo? Upime oili hapo. Upime oili kabisa. Fungua hapo sehemu ya oili, uangalie oili imo. Weka izungushi, weka stand hapo. Umeona Sheikh? Hii ni plug hii. Sawa. Hii ni plug. Hebu shika niwash. Hii ni plug, hii ni sehemu ya oil. Hii ni two stroke. Hii gearbox yake inakuwa chini.
Ipo shehe.
Sasa mbona uninua hivi sasa unamwaga oili baba? Tumia akili kidogo ya ziada. Alafu hiyo oili gani nyepesi?
Imechanganyika na mafuta.
Imechanganyika na mafuta hiyo. Funga. Wenyewe wanasema funga faster kule kwengine unamwaga kule. Funga hapo faster. Changamka kule inamwagika kule umeinamisha kule. Kiwete hiyo, shachanganya hiyo. Takiwa ifunguliwe ipate mfundi mtaalamu. Hatari. Hapa ukizima inakosa hewa, kama haivuji lazima izime. Ikiwa haizimi basi inavuja. Hata gari pia. Kiziba sana. Lazima izime. Ikiwa haizimi inavuja. Ila ukikanyaga hivyo huwezi ziba. Hapa unajua kwa nini inaenda two stroke stroke? Kwa engine haifanyi tu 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 ina. Na hii ile engine huisikii kwa sababu chuma chake ni kizito, kwa sababu kile chuma chake ni kizito alafu imestiriwa. Lakini kwa mabomu yaliyokuwepo pale ingekuwa ni chuma sahali, ile bomu la puu lingetingisha daa nzima mngesikia. Kwa hiyo amedhibiti chuma stili ili isitingishe watu. Lakini unaweza ukasikia gari ipo Tabata huko zii, zii, namna hiyo. Sasa hii inaonekana ina mgurumo mkubwa kuliko nini? Kwa sababu chuma chake ni chepesi afu kiko nje. Lakini mkali ni ule wa kule. Hii haingii gari hata kidogo. Umeona? Ikivutwa hapo unaweza kusema da. Ingize Sheikh. Nitoe tambihi. Sasa mtu anaweza akauliza nini maana yake kufanya hivi? Ingia Sheikh ndani. Tumalizie hapa. Sheikh mama ameanza jana aende tu. Haya. Umeshafahamu? Oh, tambihi.
Faida yake ni kwamba kwa sababu sisi tupo duniani, tusijione ni watu wa akhera sana kama dunia hatuihitaji. Kazi zote tuna wajibu wa kuzifanya, na kazi za ufundi si za watu maalumu tu wasiokuwa na dini. Kuna baadhi ya mitume walikuwa wataalamu. Mfano Nabii Idrisa wanasema alikuwa fundi, sawa eh? Lakini Nabii Allah Zakaria si alikuwa fundi seremala eh? Nabii Allah Daudi alikuwa haddadi, mfua chuma, yasna labusin. Alivyomwomba Allah kazi, alimpa kazi ya utaalamu. Tumefahamiana vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua mengi, katuonesha ufundi mpaka kutengeneza hijama, madawa na kadhalika. Sasa hivi vitu kwa sisi haviji kama muujiza, tujifunzeni. Kwa hiyo kama Muislamu usione tabu kumpeleka mtoto wako sehemu za ufundi akafundishwa ufundi, asiwe na taaluma moja. Hasa hapa mjini maisha yanakuwa tabu. Unakuta sisi watu wengi tulioshikamana na dini saa nyingine tuna njaa, lakini zile njaa zenyewe saa nyingine tunajitakia. Yaani mtu hana fani yoyote, hana ujuzi wowote, na fursa zipo, si kwamba hazipo. Kwa mfano kama mimi baadhi ya magereji nilienda kuapply mwenyewe kuomba tu, wanasema unaomba ile kishikaji tu, bwana naombeni jamani kuzugazuga. Kaa hapa shekhe, wewe unaomba nini bwana? Kama maskani. Wallahi vile unavyokaza unapata. Sasa kama hivi sasa mimi kuna baadhi ya vitu sina haja kumuita fundi, nimuite wa nini sasa? Gari kama ile imekataa kuwaka asubuhi, nafanya zangu dua na visomo huku, nikaona itanipotezea muda, nikasema baadaye. Nikamwambia Yusuf fungua. Ni mimi ndo nimemwambia fungua kepu ya distributor. So gari imetokea Chanika nzima mpaka hapa, kwa nini si wake? Fungua afu nitakuja. Hivi sasa nimeona wateja wangu wamepungua, nimekuja, amerudishia gari imepona shekhe. Simli sukumanyie bwana pale. Sasa taaluma inarahisisha. Taaluma inarahisisha. Na mara nyingine mtu ukipata pesa ufikiri haya makarata, Allah subhanahu wa ta'ala ndo mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo. Anatuambia waja'alna likulli shay'in sababa. Makaratasi kama haya shekhe yana thamani haya, lakini huyaokoti. Yanataka mbinu na ujanja ujanja mwingi. Lakini kama mtu akihifadhi Qur'ani ndo basi haruhusi kufanya kitu chingine. Na ukimwona mtu yupo gereji, sawa, ukimwona mtu ni dereva unaona kama ni watu waliochelewa, wewe huwezi kufanya kazi hizo. Hapana. Hata hapa kwenye mambo ya madawa haya, si kila ustadhi anajua mambo ya visomo wala mambo ya kuchanganya dawa. Wengi wamebweteka, na wakimuona mtu anajituma wanamuona kama tapeli, na wenyewe hawawezi chochote. Wao kuomba ndo ilikuwa sawa kwao, so matapeli. Kumbe kuomba kwenyewe ni makosa. Sisi hatuwezi kukubali kuomba, lazima tupambane, lazima tupambane. Tokea tupo gereji shekhe, tupo gereji na dawa tunafanya. Si kwamba watu wakiwa gereji basi ndo watu wa motoni, wanamcha Mola wao. Na mara nyingine wale wakawa bora kuliko wewe ambaye unakaa msikitini, ishu yako kuiba sadaka za waumini. Wale wa kule mtaani bora kuliko wewe shekhe. Wewe unaibia watu wamekuja kumcha Allah, wanatoa sadaka zao, unaiba sehemu za dini hasa, alafu bado una comment upuuzi. Watu wanaojishughulisha unaona matapeli, sijui hata walikutapeli kitu gani. Shekhe, hebu nenda kawape dawa hapa. Anakuja Idrisa, chukua funguo. Halo, tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hatusemani, lakini nataka kusema hivi, life is hard, work hard. Maisha ni magumu, fanya kazi kwa bidii, alafu muombe Allah. Muombe Allah ukiwa umetaamal na kutaalaq na asbab. Usio unakaa ndani tu afu unamwomba Allah. Hata huyo mke mwenyewe ukitaka watoto unatakiwa uoe shekhe. Japo Allah anaweza akaleta watoto bila ya mke bila ya mume, lakini utaratibu haja kuwekea wewe. Wewe kasha kuwekea taratibu. Upose, upate mke, Alafu Allah baadaye atajalia watoto, na saa nyingine mkaoana na msipate watoto. Je, wewe ambaye hujaoa kabisa utapata watoto, sitakuwa miujiza? Sasa haya maisha ya dunia haya, mimi wasia wangu hasa vijana wadogo wa Kiislamu ambao wako mutawasita, wako tamhidi, wako thanawi, bado ni wadogo umri wao. Bado ni wadogo umri wao. Muangalie kama huyo anko wangu, muoneshe huyo anko, niwaoneshe kitu kimoja. Unaona kuna vijana wengi wa thanawi wana umri kama huyu hapa. Umeshafahamu vizuri? Huu umri kama huu ni umri wa kujibebesha vitu vingi kichwani na vinaingia, Sheikh. Lakini mtu kama huyu mashallah utamkuta yupo maahadi ameingia kujisomea. Umeona? Anapiga Qur'ani kaihifadhi mashallah, anatusalisha tarawih. Anaishia pale pale basi. Si kwamba ukisoma mpaka thanawi yake ndo ushapata ajira, ile umeenda kusoma kumjua Allah. Ndo mwisho hamna ajira, mnagombania misikiti. Msikiti wa babako sharti na wewe ukae pale hata kama huna sifa. Ndo unakuta sasa zikija Ramadhani ukiambia ukasalishe tarawih unauliza wanatoa ngapi, kama watoi hela uendi kusalisha. Sawa eh? Hii dini kuisoma ni asilimia ndogo sana kwamba kupata ajira kupitia kusoma dini, hasa kwa nchi ya Tanzania. Angaa kidogo Kenya kule kuna vyuo vingi vingi kidogo, sawa, kuna maukhta wengi anaajiriwa kusomesha, lakini pia hata hicho anachokipata ni kidogo. Kwa hiyo kusoma dini si kigezo tukaacha uinjinia, tukaacha ujenzi, tukaacha ufundi, tusome dini na mengine. Mbona sisi tumesoma kiasi chetu dini na mambo ya kidunia tele tunayajua bwana. Huoni tunavyoenda vizuri sasa? Miongoni mwa vizuri, mimi siteswi na gari. Mtu mmoja anafika kusali Ijumaa ananiambia, ah, mwamba unaendesha mwenyewe, sikashazoea mashehe wanaendeshwa. Sasa namwambia mi ni fundi wa mafundi, ni dereva wa madereva, huyo anaendesha nitamtia ila tu, naona pia anakosea kuendesha hicho chombo. Bora niendeshe mwenyewe.
Kwenye pale nje ulisema kwamba rejeta ipo kwa ajili ya kupoza, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa unakuta muda mwingine engine unakuta inakuwa overheat na rejeta ina maji, inakuwepoje?
Shekhe anauliza swali pale nje, tulisema rejeta. Ile rejeta kazi yake ni kuhifadhi maji, alafu ina njia, zile njia ile feni ikipuliza zina, umeshafahamu vizuri, zinapooza yale maji yanazunguka. Kuna kitu kinaitwa water pump, inapita kule inazungusha, akipita pale kwa ile rejeta yanapoa, yanazunguka, inazunguka kwa engine ile, hayakai tu pale. Sasa gari ikiwa overheat, ziko sababu, inawezekana rejeta ile imeziba zile njia zake, maji hayaendi sawa, au ni chafu, kwa hiyo hata ikipulizwa haifiki kule, au engine yenyewe ina kasoro. Umeona, unakuta sasa ikiwa kasoro, yale maji yanakaushwa yote, umeona, au imetoboka, ina leakage katika njia inazopita. Inawezekana kuna sehemu kuna tonesha hivi, umeona, au pipe imejikunja. Lakini kuna kitu kinaitwa thermostat. Thermostat, yale yale maji ya rejeta yale, kwa sababu gari hizi nyingi zinatoka Ulaya, Ulaya kuna baridi. Sasa ile thermostat inaziba pale, maji yakipata moto sana ndo inaachia. Sasa ikishaletwa huku kwenye nchi zetu za joto, lazima ichemshe. Lazima kwanza ufungue pale kwenye block uitoe ile thermostat ili isiwe inazibaziba, kwa sababu huku ni joto, kule inaakisi baridi, wanahifadhi joto kule ili iwake kwa uwepesi.
Na kwenye mafuta kati ya diesel na petroli, si ndio? Katika masuala ya combustion, ipi ipo haraka zaidi kati ya diesel na petroli katika kuwaka?
Ndio. Haraka kufanyaje katika kuwaka? Anasema gari ya petroli na gari ya diesel ipi ipo haraka kuwaka? Ni timing ya engine ndio inawasha gari kwa haraka. Umeona? Isipokuwa gari ya petroli tunasema ni nyepesi kwa sababu mafuta yake mepesi. Lakini gari yenye nguvu ni gari ya diesel kwa sababu mafuta yake ni mazito. Lakini katika kuwaka ni vile ilivyosetiwa. Ikiwa ni ya injection basi ukipiga jino moja tu. Kuna mingine Scania au migari misuzu mikubwa direct injection, lakini ukigusa tu jino moja tap, Na saa nyingine ya petroli mafuta mepesi, lakini ni ya kabiuleta kama vile pikipiki. Pale ni kabiuleta ile. Haiwaki jino moja ile mpaka ipate moto. Utasikia cha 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 cha, alafu ndo baadaye ikipata moto ndo kugusa. Sasa mpaka kwa kabiuleta mafuta yaingie yale. Kwa hiyo inategemea na setting yao walioiweka katika gari na mfumo wa injini. Umeona? Na mfumo wa injini. Ehe, ndiyo Sheikh.
Umesema pale kwenye zile sensa zikipigwa huku ndani panafunguka, sio? Ni vipi ulinzi wake? Mfano sasa imepigwa ile, alafu wewe upo ndani ya gari, ulinzi wako wewe kiafya unakuwa?
Ayani ile lengo kupasuka, wanaashumu kama umegongwa. Ina maana linatoka lailoni linakufunika au linaziba kioo ili yale vioo, kwa sababu kama umegongwa kioo kitapasuka, kisikudhuru, kisikukate. Maana yake ndio hivyo. Na ikishapasuka ndio ishaharibika, itabidi utoe baadaye ununue nyingine, maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo ile imewekwa kwa ajili ya kukugadi, ikisha kufunika lile umepona. Sau kwenye spidi ile unaweza ukaingiwa na vitu machoni, ndo hawataki hiyo. Kwa hiyo inasaidia sana ile. Kwa hiyo msaada wake ndo ule katika airbag.
Na pia ikishakufunika upataji wako wa pumzi unakuwa?
Si kitendo cha sekunde ajali inaisha. Halikufuniki likakukaba hivi, yani inakuziba tu. Umeona vile vitu athari visikuingie. Haingii mpaka puani. Dude lenyewe gumu lile. Kishafanya hivi tu basi. Unapumua vizuri bila wasiwasi. Wamefanya kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Umefahamu eh?
Sasa ndo wakati unaendesha, si ndio shehe? Mfano timing belt ikakatika. Inakuwaje?
Timing belt ya ndani ya engine. Timing belt kuna mkanda wa plastiki afu kuna nyingine inatumia cheni. Timing belt ile inaofanya timing kwenye gari. Yaani ikikatika gari haiwaki, ndio ishazima tena.
Sasa ndo uko kwenye labda maybe uko kwenye slope yani kwenye mteremko hivi.
Haikizima si breki zipo?
Kama zikifeli
Breki zinategemea kuwaka kwa gari kwa sababu ya ule upepo kulainika. Lakini haimaanishi gari ikizima ndo breki hazifanyi kazi, hazinafanya kazi. Utasimama vizuri tu wala hamna shida.
na umuhimu wa oili.
Na hiyo timing belt, kila kitu kwa dashboard wamekuwekea warning pale. Ina maana kabla haijakatika pia itasense, itaonesha. Umeelewa vizuri? Yaani kila kitu wamekupa tahadhari. Hata ile gari ukisema mpaka maji yameisha, we ni mzembe, kwa sababu kuna temperature ile inaonesha, alafu we ukishaona vile itakiwa uweke gari pembeni. Kwa hiyo pia unaendesha gari mara inawaka taa ya timing belt, inawezekana hii cheni ishaanza kuisha au ina ikhtilafu, unatakiwa haraka sana uende kwa fundi. Kwa hiyo kila kitu kipo na warning. Umeshafahamu vizuri? Sasa sikiliza nikujibu.
Sawa.
Ama kuhusiana na issue ya oili, umeona? Oili ni kulainisha vile vyuma. Utaka usemeje Sheikh?
Na kwa nini gari kwenye maji ya kuvuka humu inazima,
Gari inategemea gari.
lakini yenye air cleaner imekaa hivi
Ile ya cleaner ile kwa sababu inavuta hewa. Ili gari iwake sharti ivute nini? Yaani ile hewa iingie, ile induction. Sasa hewa yake ni ya cleaner. Ukiiziba pale haivuti, lazima gari izime. Lazima gari izime. Umeona? Kwa hiyo sasa kama ya cleaner imeangalia chini, ukipita kwa maji hiyo gari lazima ifanye nini?
Hizi.
Ehe, hata lile bomba la moshi kama umeingia kwa maji marefu afu hujapiga moto mwingi, gari lazima izime. Kwa sababu ile hewa ina, lakini ukipiga maji mengi inafukuza yale maji.
Ila shekhe, ni hivi. Tumesema ule mlipuko unasababisha zile pistoni kupiga mara 1000. Sawa. Ikiwa imesimama.
Naam.
Je, ikiwa katika mwendo mkali?
Yaani gari ukiwa umesimama ukakanyaga na ukiwa umeenda haiongezi speed ya engine, ni zile zile speed zao. Isipokuwa we umeipa tu matumizi, inazunguka vile vile, umetia tu gia sasa. Lakini ile haimaanishi kwamba ukienda spidi ndio kwamba engine sasa nayo unawezekana gari ikaenda spidi lakini pia umeiweka free engine na iko silence. Lakini kwa ile pigo ukifanya vum, tumesema kama imekadiriwa mara 1000, kadri unavyozidi kukanyaga kwa nguvu itazidi mara ambayo haina hesabu zaidi. Maana yake kadri unavyozidi kupeleka huwezi kuhesabu, labda mpaka wataalamu wenyewe wenye mashine zao wanaweza akajua hii imepiga mara ngapi. Na hiyo mara 1000 ni kwa uchache tu, ni zaidi ya hivyo. Ni zaidi ya hivyo. Umeona? Ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo na oil shekhe ni kulainisha.
Gari ikiwa haina oil lazima inoki ife injini. Vile vyuma vile, ile oili ipo kwa sample inachapwa mara moja tu kwenye lile pigo la exhaust, oili pale inazunguka nayo mara moja. Sasa ikifika pale zile carbon, ndo maana unakuta oili inakuwa chafu, inakuwa nyeusi. Imeingizwa safi, lakini nakutana kusafisha ule moshi pamoja na kulainisha, inapata weusi. Kwa hiyo baada ya kutembea kiasi fulani itakiwa ile oili ufanye nini? Uimwage. Ndio inaingia service kwa kilomita zake. Umeona eh? Lakini sasa kuhusiana na gari, sijui timing belt kuharibika, sijui kuchemsha, kila kitu lazima kikupe warning. Umeona? Kwa hiyo pale ukiweka sichoni, kabla ya kuwasha dashboard inakuonesha vitu vyote. Hii ni taa ya hiki, hii ni taa ya hiki. Ukiwasha gari hata kabla hujaanza kwenda safari, pia wanakukumbusha kufunga mkanda. Tena nyingine inapiga alarm kabisa ti ti, ili ikukere, ili ufunge ule mkanda. Na ukienda pia hata abiria hajafunga mlango vizuri, inakuonesha taa. Yaani kila kitu wameweka kabla. Ni watu ambao ni wajanja, ni waerevu, wana ilmu, wana maarifa. Na Muislamu itakiwa pia awe hivyo, atizame mbele. Ina maana wewe hasa siku za leo mpaka gari maanake mpaka kwa mfano ile Ford yetu Ranger ile inakuonesha mpaka mafuta yalokuwemo unaenda kilomita ngapi. Na setting yake ni kompyuta gari za siku hizi. Sema tu cha kushangaza, lazima upite udereva, lazima upite ufundi. Mtu ambaye hajapitia ufundi kajua jua tu, usimpe chombo anakiua. Gari unakuta inaonesha kwa mfano kuna mdogo wangu, ile Ford Ranger ile Ford Ranger ni gari kidogo ya thamani, ni ghali, ni ghali kweli kweli. Ukinunua showroom mpaka milioni 130 ile. Sawa. Ile gari aliitoa pale nje, sawa, akaigonga ukutani. Haikutakiwa agonge, kwa sababu ile gari ina sensa zile. Zile sensa zake zinawasha taa, inapiga alarm kati ukisogelea kitu mbele au nyuma. Pa, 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 kwamba inakuonesha hapo usisogee tena. Oma. Zote hizi zina sensa hizi. Ukirudi nyuma inaonesha kabisa kamera. Sasa ile akaenda mbele, ashafika make kule wewe ni uko ndani unaweza usione, na ile gari ni kubwa. Akafika mbele inapiga zile alarm, bado anakanyaga mafuta, akagonga ukuta bu. Nikamlaumu, nikamwambia kwa sababu wewe hukujua, ushazoea kuendesha vimeo. Haya magari ya hela hela haya na mazuri mazuri yana shida zake, lazima uyajue. Hasa wewe unagongaje gari kama hii? Hapa hii screen hii inakupigia kelele hujasikia zote hizi. Ina maana usiendelee, siku nyingine utaua mtu. Umeshaona mambo yalivyo eh? Kwa hiyo siku hizi hakuna kitu tu cha kukurupuka, ni kujifunza. Na mtu kama Muislamu ukijua kama vitu kama hivi, raha sana. Yaani kwa mfano siku hizi gari za siku hizi mashallah, hata ajali utake mwenyewe bwana. Hata ajali utake mwenyewe. Gari hata barabara ikiwa mbovu imeinama inakuonesha, inakupa dira gari. Inakupa dira gari. Sasa sisi embu angalie bwana. Wow, mashallah. Sisi embu angalia tumechelewa kiasi gani. Umeelewa sasa sawa? Tumechelewa kiasi gani? Umeona? Sisi tumechelewa kiasi gani? Sisi tunafundishana kuendesha na kusogeza na kuelekezana, na wakati wenzetu ndo wanatengeneza kabisa. Sasa huoni Muislamu utakuwa umechelewa kwamba hujui hata sehemu inayopigiwa honi bwana? Haiwezekani. Ndio maana katika zawia yetu hii, wewe mwenyewe ni shahidi Sheikh. Labda wewe Faizi umekuja kuchelewa, lakini watu wote niliwaambia lazima wajue gari. Umeona, lazima wajue gari. Nilifundisha mpaka hizi fire extinguisher namna ya kuzitumia. Umeona? Yaani usikae kuna kitu hujui chochote kile, lazima ukijue. Ndio maana unaona pale juu printer ilivyogoma. Ile binti akawa anahangaika, sijui tutafute fundi, nikafanya vitu ikafaa. Umeshafahamu vitu? Ikafaa. Sasa anashangaa, kwani wewe ni fundi wa printer? Idea ile lazima uwe mtundu katika, sio friji tu imekata fuse basi fundi. TV hii mara ngapi ishagoma nikafungua nikaunganisha fuse. Mara nyingi kabisa inatokea vitu kama hivi. Nani? Nani mzuri? Asema, sema halo. Sema salamu alaikum. Sema bismillah. Sema bismillah. Sema bismillah. Sema bismillah kwanza. Basi mimi naondoka. Sema bismillah. Sema bismillah. Sema bismillah. Umeona Sheikh? Kwa hiyo alhasiri bwana, Uhalisia wa mambo lazima sisi tujifunze.
Sahihi.
Tujifunze vitu vya kiufundi kwa wingi, na tukifanya vitu kama hivi tutakuwa juu. Na hakuna elimu inayomtupa mtu, elimu humsaidia mtu Sheikh. Elimu humsaidia mtu. Mimi unaona wote akina Shuraim pamoja na soma skuli, yule fundi alionifundisha mimi ufundi nataka niwapeleka akapige pige na spana, kwa sababu hata ukiwa bosi baadaye ukawa na gari, hiyo gari utakuwa na raha gani? Kitu kidogo tu inakutesa. Karibu baba, eh? Karibu sana. Haya haya, asante. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo lazima uwe na idea. Naam Sheikh.
Juzi wakati tunatoka Chanika shehe,
Naam.
ile Aisi alipokuwa anaendesha Malisela, ukamwambia pole, steering ngumu eh.
Naam.
Sasa pale isababishwa na nini? Maana baadaye mbele ikaja kulaini.
Kulainika. Ile gari mafuta ya hydraulic ni machache. Sasa vile anavyoendesha anaanza kuzunguka, inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mafuta ni machache, nilimwambia italainika, si ililainika? Kwa hiyo itakiwa ongeza hydraulic ili ipate kulainisha steering vile vile. Ilainishe steering vile vile. Kwa hiyo mambo madogo madogo bwana. Na ukijua wiring ya gari Sheikh, hii ya nyumba huwa ni rahisi zaidi. Bila kufundishwa unafanya. Mimi wiring kama hizi nafanya kabisa mara nyingi. Wewe si unaona mara nyingi pakisumbua hapa. Kama leo tumemuita Abu kubadilisha balbu kwa sababu ile kupeana riziki na muda. Lakini kuna balbu siwezi mimi kubadilisha. Sio balbu, shoti zote zikiletaga shida namalizaga mwenyewe tu. Umeona, unamaliza mwenyewe, mambo yanaenda. Lakini ukiwa hujapitia mambo ya ufundi, hichi kimaiki tu kikikusumbua hichi ndio hurekodi tena. Ndio hurekodi tena. Kwa hiyo tunawahusia watu wajitahidi sana kufanya kazi za kiufundi kwa ajili ya kutarazak, lakini pia kujipamba, ili Waislamu tupate uchumi. Lakini kila Muislamu afungue gereji lake la nguvu. Umeona? Kila Muislamu anafungua gereji na ndani ya gereji mna msikiti mkubwa. Katika kutengeneza chuma bwana, pesa zipo. Mwenye kuweza kutengeneza mapikipiki asomee, mwenye kuweza kutengeneza mamashine asomee. Umeona bwana? Unamwona Sheikh Yusuf huyo hapo, Sheikh Yusuf huyo. Sheikh Yusuf huyo ni mtu wa harakati, ni mtu wa juhudi, kaenda mpaka India ya dawa. Nchi kibao kapita kwa ajili ya dawa, lakini ni fundi. Ni fundi hasa. Umeshaona? Ni fundi na ni dereva. Sawa? Kwa hiyo hawezi kusumbuliwa na njaa. Akitengeneza gari ya mtu mambo yashaenda sawa. Si unaona ni fundi lakini yuko ndani ya suna. Mimi hapa unavyoniona hivi shekhe, vile Sheikh Othman Michael anavyoongea maneno laini laini hivi, unaweza ukamzania anajua chochote katika gari huyu. Hata ukiona anaendesha utashangaa, kumbe anajua kuendesha. Kuna shehe mmoja na muhifadhi jina. Na muhifadhi jina alikuwa nafikiri amepata kitu kama msiba. Sasa kaenda kwao, akasema huko njiani alikuwa anaendesha gari kama mwenda azimu. Nikasema da, mashallah yake. Hizi gari za kununua baada ya kupata pesa za ukubwani. Nikasema wewe unasema umeendesha gari kama mwenda azimu. Unamjua mwenda azimu? Mlete Othman Michael alioendesha gari za mashindano ndio utaelewa. Ile renji tuloletewa, kuna mtu alituletea MT tukaitesti, sio? Wallahi, kwa sababu wewe ulikuwa nje, alimwambia yule bwana, nilikwambia shekhe akiendesha gari wewe kaa nyuma, usije ukapandisha pressure, kwa sababu unajua huyu akitesti gari. Nikamwambia hata sifanyi vurugu jamani, mimi nataka tuone tu gari iko nzuri, kama tunafanya biashara basi. Fujo ilikuwa zamani na sehemu ya kustahiki, sio fujo fujo tu, hapana. Mwendo mbaya pia unaua. Umeelewa vizuri? Wakati tulivyofika tunaenda kutesti, kuna bwana mmoja akawa ametokea na maselika yale Wahindi. Basi wakapiga msele mmoja hapo barabarani. Basi yule bwana asema, oh, atamwamsha mzuka Sheikh Othman Michael. Nikamwambia a, hii renji weka pale mama, weka chini, asante. Hii renji sawa, alafu ni gari ya watu, alafu ni gari mpya, huwezi kuifanyia mambo hayo. Umeona, huwezi kuifanyia mambo hayo. Hapa tuna testi na hivi.
Isipokuwa tutajaribu kidogo kuikimbiza tuone iko sawa, inachanganya gia vizuri, ndio lengo letu. Basi akasema it's okay, alhamdulillah. Umeona bwana, hivyo tu. Kwa hiyo uwe dereva mzuri, usiwe dereva unasikilizia mpaka jiwe unatetemeka. Pia kutokuimprove vizuri katika udereva ndio kuleta ajali kwenyewe. Na kitu bwana Muislamu ukikijua kijue mpaka mwisho. Ukisoma alifu maliza mpaka mwisho, mpaka ya, na elimu zote hizi. Kwa hiyo tumeongea maneno marefu sana haya, tumepata ya kusema, lakini tukome hapa manake tunaendelea tu hatumalizi. Sambamba na yote, karibuni wageni, karibuni, fadhal fadhal fadhalu. Umeona, pamoja na yote haya tunataka kusema ni senta ambayo tunafanya adua mbalimbali, nasaha mbalimbali, lakini pia na dawa mbalimbali zinapatikana. Kwa hiyo pia tuna gereji ya dawa mbalimbali. Tunapenda kujishughulisha na tuombeni Mungu insha Allah. Niombeni Mungu hasa kwa sababu kuna vitu natamani na wish. Miongoni mwa vitu ambavyo natamani nifungue gereji kubwa, alafu nifungue na chuo cha ufundi. Yaani natamani niwe na maahadi moja kubwa, niwe na kulia, niwe na chuo kikubwa, alafu ndani ya chuo hicho, umeshafahamu vizuri. Ndani ya chuo hicho, tumeelewana vizuri, ndani yake, subhanallah, ndani yake nafundisha dini, alafu mna sekta ya ufundi. Na Allah atatuwezesha kusudi Muislamu akitoka hapo amepata dini, kwa sababu pia kuna watu sehemu ya dini hamna mambo ya ufundi, unakuta anakosa. Na mwingine sehemu ya ufundi hamna mambo ya dini, anapata ufundi anakosa dini. Na watu itakiwa vyote wachanganye. Nilipita nchi ya Burundi nikaoneshwa chuo kimoja, sawa, wanasoma pale dini na ufundi ndani yake. Mafanikio makubwa. Mimi natamani kufanya hivyo na Allah atatuwezesha biidhnillahil karim. Ufundi pamoja na mambo mengine mengi biidhnillahil karim. Kwa hiyo nisitawilishe sana, wacha tukasomee watu dua. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.